Jina naitwa Faraji Mangula, ni wakili ambaye nimeendesha hii kesi ya Mdude toka inaanza mwaka jana na mpaka tumehitimisha siku ya leo. La kwanza kabisa pia na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuiendesha hii kesi kwa kipindi chote hiki. Pili, tunawashukuru viongozi wote wa Chadema walioshiriki kutuwezesha kuweza kuja kushughulikia hii kesi kuanzia ngazi ya taifa na ngazi ya kanda. Na vile vile ni washukuru pia waandishi wa habari ambao wamekuwa wakitusaidia kurusha taarifa za kesi ya Mdude. Kuhusiana na kesi hii tunaamini kwamba ni haki imeshinda. Kwa muda wa mwaka mmoja tulikuwa tunaamini Mdude hakuwahi kutenda hayo makosa ambayo alikuwa anatuhumiwa, lakini leo mahakama imeweza kutudhihirishia kwamba ni kweli mtuhumiwa Mdude Mpaluka alikuwa amebambikiwa makosa hayo kutokana na mazingira ambayo mahakama imeeleza kwa kina sana kwenye hukumu yake ya leo. Kwa hiyo mimi sina mengi sana ya kusema, ila nasema tu naamini haki imeshinda na tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaamini Watanzania tuendelee kuwa na umoja wa namna hii mpaka hapo tutakuja kupata hiyo inayoitwa katiba mpya. Ni wazi kwa ushindi wa leo mahakama imejipambanua kwamba ni yenyewe ndio mhimili ambao unaweza kutafsiri haki na sheria kwa Tanzania. Kwa hiyo kwa mwenendo huo tunaamini hata mwenendo wa serikali pia ni mwenendo wa serikali ya haki. Kwa maana kitendo cha mtu ambaye anatuhumiwa na ambayo vitu ambavyo inaonekana kabisa amebambikiwa, mahakama inapoona hajatenda hilo kosa na ikaamua kuisemea kwa uwazi bila uoga, tunaamini ni serikali ya haki. Kwa hiyo mimi naamini ni haki ambayo imeshinda kwa Watanzania.
Masonga Emmanuel, katibu wa Chadema Nyanda za Juu Kusini. Kwanza kipekee tunaishukuru mahakama kama alivyozungumza wakili, lakini vile vile haiwezi kuwa ni endorsement kwamba mahakama iko huru, haiwezi kuwa endorsement kwa tukio hili moja, lakini sisi kama chama tutaendelea na jitihada za kuhakikisha nchi yetu inazingatia utawala wa sheria. Harakati za kudai katiba mpya, harakati za kudai uchaguzi huru tutaendelea nazo ili tufike mahali tuweze kuenjoy nchi yetu ikiwa na utawala wa haki na sheria. Na sisi msimamo wetu kama chama, ninyi mnafahamu, mkoa wa Songwe mpaka sasa tuna watu 47 bado wako gerezani, kesi zao ziko mahakamani. Kwa hatutaishia kufika mahali kurelax kwa maamuzi ya leo, tutaendelea kupigania haki za watu wengine. Njombe kuna watu 4 wako gerezani kwa makosa ya kusingiziwa. Ukienda mahakama nchi nzima, wako vijana wako hapa kina Mwaipaya wametembelea magereza nchini, wameona ni kwa kiwango gani Watanzania wananyanyasika kutokana na serikali hii mbovu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sisi tutaendelea kupigania haki za Watanzania kupitia forum ya chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo.